Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu Muislamu, karibu tena katika kisima cha elimu, kisima ambayo tumekuwa tukichota maji ya elimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituachia. Mirathi hii tumekuwa tukiangazia katika halaka iliyopita alfawaid ambazo zilikuwa nzuri nzuri katika mwisho ya vitabu waliostafid na elimu hii aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo tutamwangazia mwalimu wetu bora wa walimu aliyokanyaga katika ardhi hii. Mbona asiwe yeye ndio mwalimu bora? Na yeye anasema kuhusu nafsi yake, buhittu mualliman wa muyassiran. Anasema nimetumulizwa kwa mwalimu na nimetumulizwa kuwa mwenye kufanya mambo mepesi. Ndugu Muislamu, mbona asiwe yeye ndio mwalimu bora? Na moja katika masahaba Muawiya bin Hakam, mtu kutoka Badia, anasema ma raaitu min qabl wala min ba'd afdal mualliman min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sijaona kaliotangulia na wala aliyokuja baada yake mbora katika wenye kufundisha kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona sio yeye ndio mwalimu bora? Na anasema moja katika wanachuoni Qarafi, anasema mtu angezingatia masahaba waliosoma katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walitosha kuwa ni miujiza, walitosha kuwa ni kwamba hii ndiyo dalili kubwa ya ukweli wa utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu ambaye hakuwa anajua kusoma wala kuandika, lakini alifika kwenye nyoyo kabla akili, akatengeza jil na generation ambazo paka wakati huu sisi ni katika watu ambao tunastafid na elimu ya mtume kama huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfahamisha mdogo kabla mkubwa, huingia kwenye nyoyo kabla akili, huelewa mjinga kabla mwerevu, humuhurumia asiyejua na humhamasisha aliyejua. Hii ndio ilikuwa ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitumia asalibu zote, akikuwa akiangalia muraat ya huyu ambaye anamfundisha. Ndugu Muislamu, mpaka sahi, je, wajua ya kwamba kuna mauniversity wanasoma maharat, jinsi ya kufundisha kutokana na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Karibu karne, karibu miaka 2000 takriban 1500 wanasoma ujuzi wa huu utume na vipi alikuwa akifundisha umma wake. Je, ushaijiuliza katika uslub hii ambayo uslub ambao tutaangazia na tutatoa faida kutoka kwao, ni ya kwamba ni moja katika asalib ambayo ama utasema ni njia ambayo wengi katika watu ambao wameingia katika social media, katika YouTube, katika nini, wamekuwa wakitumia hili kufanyia tarwij, kuihamasisha na kufanya watu wawe watapata wafuasi. Uslubu wenyewe ni kutumia adad. Ingia kwenye Google, ingia kwenye YouTube, utaandika namba 10, 10 ways, 5 ways, 7 ways, njia 7, vitu viwili, utapata ni vingi, bali ni uslubu ambao ni wa tashwiq kumshika mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alikuwa wa kwanza kutufundisha hivi. Alitufundisha baadhi ya vitu, alijua akili zetu mambo gani huyapenda na vipi ambayo kufikisha hii elimu na hii nuru ya utume kwa watu ambao ni wafuasi wake. Ndugu Muislamu, alayhi salatu wasalam, kuna baadhi ya wakati amefundisha jambo moja, ametuhamasisha kitu moja, ukifanya utapata hili. Mambo mawili ukishikamana nayo utafaulu, ama mambo mawili wachaneni ni katika jahilia, mambo matatu ni katika umfuata binadamu mpaka kaburini, mambo manne ni alama za unafiki. Uislamu umejengiwa katika misingi 5, 6, 7, 8, 9. Hizi ni adadi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia kufundisha. Na insha Allah katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan tutakuwa ni mwenye kufuata hadithi moja, la pili, la tatu, mpaka tu tutafika adadi ya 10 katika mambo alayhi salatu wasalam ambaye alikuwa akieleza ya kwamba ni mambo muhimu, ima ni moja ama ni ya mawili, mpaka mwisho tutafikia. Na tutakuwa tukiendelea na halaka yenyewe itakuwa ni uchambuzi katika kisima hii ya utume na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukitoa faida katika ahadith ambazo imetaja vipengele ama adadi ya vipengele katika hizo hadithi, na mpaka katika hadithi ya mwanzo. Wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.